Ifuatayo ni njia au ni process ya uzalishaji mkaa mbadala. Mkaa mbadala huzalishwa kwa kukusanya takataka. Takataka tunazoziongelea hapa ni mabaki ya mazao, mabaki ya viwandani vya mbao, mabaki ya miti. Badala ya kukata miti, watu wanapopruni miti yao na kufanya usafi, takataka mbalimbali zinazopatikana katika masoko ambazo zina asili ya mimea. Takataka hizi huchukuliwa na kuingizwa kwenye matanuri ambayo tunakuwa tumeyajenga tunapokuwa site kwa ajili ya kuwafundisha watu jinsi ya kutengeneza huo mkaa. Maganda ya karanga, pumba za mpunga, mabaki yote ya mimea huchukuliwa na kuingizwa kwenye matanuri. Matanuri haya yanaitwa carbonizer furnace, na kitendo kinachofanyika ni kuyachoma, kuchoma hizo takataka na kupata mavumbi meusi, sio majivu. Tunapata mavumbi meusi ambayo yanafanana na mavumbi ya mkaa. Mavumbi yale huchukuliwa na kuingizwa kitu cha kwanza ni kutengeneza gundi inayotokana na udongo wa mfinyanzi au molasses au uji wa muogo. Hatua zote huzifundisha jinsi ya kutayarisha gundi hiyo tunapokuwa field, tunapokuwa site, tunapowaonyesha watu jinsi ya kuzalisha huo mkaa. Kitu kinachofuata ni mashine ambayo tumezitengeneza sisi wenyewe kujanakushoka. Mavumbi yale huingizwa kwenye mashine na kuzalishwa mkaa mbadala. Kama unavyouona hapo, mkaa unaanikwa. Mkaa huu baada ya kuanikwa unakuwa ni mkaa tayari na uanikwa kwa muda wa siku 2 hadi 3, ambapo mkaa huwa tayari kwa ajili ya matumizi majumbani. Mkaa huwa tayari kwa ajili ya kuingia sokoni kuuzwa, na mkaa huwa tayari kwa ajili ya kutumika. Mashine hizi zinazozalisha mkaa huu ni mashine zilizotengenezwa na kujanakushoka Tools Manufacture, kiwanda kilichoko Tabora. Kwa hiyo kazi yetu sisi tuliyoifanya kubwa ni kubuni mashine hizi ambazo zinatoa ajira kwa vijana ili uweze kuzalisha mkaa mwingi. Mashine moja ina uwezo wa kuzalisha tani 1 hadi 3 kwa siku, lakini inakupaswa iwe na vijana sio chini ya vijana 5. Na tunatoa mafunzo na tunafundisha jinsi gani mtu anaweza kuzalisha mkaa huu, lakini tunafundisha jinsi gani mkaa huu unaweza ukafanya kazi vizuri kwa kutumia majiko yetu, na tunafundisha jinsi gani tunaweza tukatengeneza soko kubwa kwa kutumia mkaa huu. Licha ya kutengeneza mashine hizi ambazo unaziona hapa, mashine hizi pamoja na kutengeneza ajira, lakini mashine hizi zinakwenda kuokoa kiwango kikubwa cha miti ambayo ingeteketea kutokana na watu wanaokata miti na kuchoma kwa ajili ya kuleta mkaa. Kitaalamu inaonekana kwamba mtu anayekata mti anatumia zaidi ya kilo 12 kuzalisha kilo 1 ya mkaa, wakati takataka kilo 3 hutumika kuzalisha kilo 1 ya mkaa. Unaona kuna kiwango kikubwa sana kitakachofanyika kuokoa misitu kama tutazitumia mashine hizi kuzalisha mkaa. Mashine hizi ni fursa kwa vijana kwa ajili ya uzalishaji. Sisi kujanakushoka tunatengeneza mashine hizi, na ukitaka kuwasiliana nasi kwa ajili ya kujipatia mafunzo na ununuzi wa mashine hizi, tupigie simu kwa simu namba 0754 43 15 22. Kujanakushoka pia tunanunua mkaa wote uliozalishwa kwa mashine zetu kwa bei ya jumla, na sisi ndo tunashughulika na uuzaji wa mkaa kwa bei ya rejareja. Kwa hiyo unapokuwa umenunua mashine yetu, ufahamu kwamba mtaji wako uko salama, kwa sababu utazalisha mkaa wa milioni 20, wa milioni 5. Ukitupigia simu sisi tutakwambia utuletee wapi. Kwa Dar es Salaam tunanunua mkaa wote kwa bei ya jumla, na sisi tunauza kwa bei ya rejareja. Tupigie simu namba 0754 43 15 22. Piga simu namba 0754 43 15 22.